Rehabilitative Services. Asubuhi hapa nimemtambulisha mwanangu Lukiza. Lukiza, sijui kama unanisikia Lukiza, nadhani ndio mnamuona, ndio yuko hivyo. Lukiza amezaliwa na la tatizo la autism, usonji. Lukiza alikuwa hawezi kuvaa nguo, hawezi kula, hawezi kupiga mswaki, hawezi kufanya chochote. Mama yake Hilda amehangaika na mtoto, lakini kwa sababu ya huduma za utengamao ikiwemo huduma za mazoezi tiba, huduma za kazi occupational therapy, huduma za speech, Lukiza anaweza kujivalisha nguo zake mwenyewe leo. Lukiza anaweza kula leo. Lukiza ametulia pale, ameingia saa 10, Lukiza hajafanya fujo yoyote kwa sababu amefundishwa jinsi ya kufanya utulivu. Mheshimiwa Spika, suala hili limenigusa kama mama. Ukienda kwenye vituo vya watoto wenye ulemavu, asilimia 99.5 wanapelekwa na kina mama wenzangu. Sisi kama serikali tumeamua kuimarisha huduma za utengamao kwa watoto, lakini pia tunaboresha huduma hizi kwa sababu umri wa kuishi pia unaongezeka, wazee nao wanakuwa, lakini pia ajali zimeongezeka. Profesa Ndekidemi umesema hapa, mtu amekatwa mguu, amekatwa mkono. Huduma za utengamao ndio zinamsaidia mtu kuishi maisha quality life, maisha bora. Lakini pia tutaangalia sio watoto wenye autism, tutaangalia watoto wenye mtindio wa ubongo, watoto wenye udumavu wa akili, watoto wenye mongolia, watoto wenye ukosefu wa utulivu. Waheshimiwa wabunge, anaweza akazaliwa mtoto ana ukosefu wa utulivu akapewa masaa 2 atunge ushanga, miaka 2 mtoto yule anabadilika, anakuwa na utulivu. Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo tutalipa kipaumbele, na kipekee nimpongeze sana Hilda Nkabe kama mama akaanzisha taasisi ya Lukiza Autism Foundation ili kuongeza elimu na hamasa ya watoto wenye usonji. Lakini lengo la Hilda, ametaka wanawake wenzake wasiwafiche watoto wenye usonji na watoto wenye ulemavu. Na ndiyo maana kila mwaka tunafanya mbio Run for Autism ili kuongeza hamasa, kuonyesha kwamba watoto hawa wanawezekana. Lakini nipongeze wataalamu wetu, tunaye dokta ambaye amekuja hapa, mtaalamu wa physiotherapy Godfrey Kimati, ambaye yeye anafanya masuala ya occupational therapy, tutashirikiana naye. Mheshimiwa Spika, tumeona mpaka tuende Muhimbili hawa madaktari wakasome miaka 5 hatutafika. Kwa hiyo tutaanzisha kozi za miezi 6 mpaka 9 za muda mfupi, tuchukue wauguzi labda wawili kutoka kila hospitali au kila halmashauri, madaktari wawili kutoka kila hospitali, kila halmashauri, tuwapeleke wasome angalau kozi hizi 3 za masuala ya tiba utengamao.